Na tuko majira ya saa 12 jioni majira ya Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni Baraka1 TV ambao unasikiliza na ndugu yako hapa the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga. Ni muda ambao tunaungana kwa ajili ya kusikiliza wananchi wana mitazamo gani.
Habari za leo. Na mimi nataka nitoe mawazo yangu kuhusu mchakato au vurugo au shida ambazo zinapatikana huko nyumbani katika mji wa Uvira kulingana na huyo jenerali ambaye ameingia, ya kwamba yeye ndio anakuja kuchukua operation hapo Uvira. Naona Kongo kwa sasa hivi, Kongo inalindwa na raia, na kile raia itazungumza na ile hatua raia itachukua ndo hatua ambao inawezesha Kongo kuendelea mbele. Kama raia ikilegea kwa sasa hivi, najua kama Kongo itaingia katika shida. Kongo wa M23 wataishika kwa sasa hivi, na kisingiti ambao kinawezesha Kongo kuwa imara na kwa sasa hivi Kongo kuonekana ni Kongo ni Uvira. Na kama watu wakiregea, raia ikiregea kulingana na hiyo, huyu jamaa mwenyewe ameingia hapo Kasita, jenerali mwenyewe wa Wanyarwanda ambao andiza Wanyamulenge, itakuwa ni sheke kubwa kubwa kubwa, na Uvira kukamatiwa, najua kama Kongo yote inaenda. Kwa hiyo msimamo ni ule ule, raia ndo inasimama kwa sasa hivi. Hata Tshisekedi kama ana uzito kwa sasa hivi ni raia, sio askari, ni raia kwa sasa hivi. Kila kitu ambacho kinapitika upande wa raia ndo unaongoza Kongo kwa sasa hivi. Na Uvira ndo kabisa ndo mlango umefungwa, ukifunguka huyo wa Kongo inaingia katika mikono ya waasi ambao ni M23 AFC. Hivyo hivyo shikeni, muwe imara na watu kabisa wasimame kidete kabisa, wasiachane. Kama ni hiyo mgomo baridi uwe mpaka jusqu'à ce que huyo nani jenerali wa Kitusi atoke aende. Nashangaa na Wakongomani, ni Wakongomani wa wapi? Hawajui kinachoendelea Kongo. Mpaka sasa hivi hawajajua hata kitu kimoja kinachoendelea Kongo. Hata waskari wenyewe tuko nao hapo. Kuna wenyewe kwa upande wa nani wa raia ndio wengi zaidi. Na kwa sasa hivi askari hawezi kufanya kitu kwa sababu wao wanaishi kwa nani, kwa order, wanaishi kwa commandment. Na gisi ni general, hakuna askari mwenye anaweza sema. Kumbe mwenye kuwa na nguvu hapo ni raia, ni wazalendo. Kumbe wazalendo wasimame kidete.
Habari zenu yote wenzetu Wakongomani, na wasalimia nyote kwa mpigo. Habari za asubuhi, mimi nimeamka salama. Wacha na mimi nichangie. Rajabu, si tuko 453 tribu. Kwani hii Kongo iko shida gani? Hii Republiki ya Kongo, hii serikali ya Kongo iko na shida gani? Republiki ina shida au utawala ni mbone utawala mbovu? Kwani watu wanaletea watu wa Nyarwanda? Mimi nimesema wazi, Wanyarwanda kama wanataka kuwaweka wawapeleke Kasai Oriental, Kasai Occidental na Bandundu na Mbuji-Mayi huko. Wakae huko, lakini huko kwetu hatuwataki. Ama wanataka watu waamuke. Rajabu, hawa wajui kama watu wanaweza kuwa kama Wakenya. Kila mtu asimame na fukuza ghasia. Wao wanaona tu hivi kimchezo. Wangojee wataona. Katika kanisa 53 hakuna hata, sio wote wako kwa generali. Sio wote wako kwa leta. Hapa wanakuja kutuletea kibetisa Kinyarwanda hapa. Hawa ndio wachukua peleke huko Kinshasa. Waje kuletea madharau hapa. Korompi watuuzia nchi hawa wasenzi. Hii serikali, watu wa serikali watuuzia nchi. Anaongea Kifaransa mingi ya ujinga. Hatutaki Kifaransa ushetani hiyo. Kifaransa gani unatuonesha hapa ya ujinga? Watu wamekufa karibu 15 milioni ya Wakongomani. Hapo nataka kuletea Wanyarwanda hapa. Kasa second tribe kwani hakuna hata moja. Niambie kweli Rajabu, iko nini mbaya hii nchi? Hii nchi iko na shida gani kweli? Hapana, hii hapana, hatuwezi kubali. Wazalendo msikubali, hata wananchi msikubali.
Hii uchafu. Hii ni uchafu tunafanyiwa Kongo hii. Kwani Kongo iko shida gani? Eh? Sasa 50 tribu hakuna hata moja hapo ndani kuletewa senzi ya kutoka nje. Ti Wanyarwanda nini? Hebu ngoja waone. Nikwambia Rajabu, mimi naomba Mungu, mimi maombi yangu naambia Mungu afanye mapenzi yake Kongo. Kama Kongo ni ya Bantu itabaki ya Bantu. Kama ni ya tike wape ama watoke kwetu. Hakuna kitu kama hiyo. Kutuzaraulisha hapa. Hii kutuzaraulisha Rajabu. Wenzetu hatusikubali uchafu hii. Tusikubali. Kabila ziko nyingi Kongo na zina, kwa nini hapa naleta hata moja pale? Kwa nini wanatuonesha hao? Ni nini wanaonyesha? Angalau wanafanya Kinshasa. Kwa sababu Mutamba ameiba nini? Na Kamerhe wako pale. Mimi nasikiliza mpaka nasema Mungu kweli. Mungu wa mbinguni alituambia ukweli kupitia Biblia. Alituambia ile nani? Ile mahakama wanahukumu watu kwa njia mbaya. Wale wanataka kuhukumiwa sio wale wanataka kuhukumiwa. Hebu niambie sasa, kwa sababu Mutamba ameiba nini? Wakina Kamerhe si wale pale. Ngoje siku yao iko. Haina shida. Mungu yuko, hakuna kitu atafanya.
Jambo jambo Papa Rajabu, jambo jambo kakangu, habari ya siku mingi ndugu yangu, hatusikiane masiku. Mimi bien fait, mimi bien fait. Aiwa mheshimiwa, tunakufurahia sana ndugu yako na matangazo ya saa ya duzere, mimi naisikia gesi unasema, naisikia naifuata kabisa, naisikia vizuri sana kwa sababu unaenda kuelewa sasa, unaenda kuelewa. Nilikwambiaga hii maono, nimeweza kuambia hii maono, rais mwenye hana kisirani, rais mwenye hana kisirani hafai, haiko rais, mambo yake iko flu. Watu watagundua ya kwamba rais naye yuko mwa hii mambo, yuko mwa hii mambo, anaijua bien, anajua hii mambo ya vita yote, kwa sababu hawezi itika mtu akivamia nchi yako, wewe uko na kamata tu mambo sérieux, ukamata mambo sérieux eh? Uko na kuattaquer uko kwa maneno yenyewe haifai, madialogue manini, madialogue gani? Tulimwambia madialogue gani? Madialogue na mtu iko na kuvumia, iko na kuvamia watu yako iko na baua. Mtu asha kuingilia munyumba huko kuvitu vyenye havifai, hauhangaikia hata raia yako.
Rajabu, habari ya asubuhi, umelamuka bien? Mimi kitu nataka kuongea kuhusu serikali hii yetu ya Kongo. Imenishangaza sana na hii condamnation ya Mutamba. Ni vile sijui Kifaransa, lakini ile wanasema alitaka kudétourner, ina maana ni tentation de détournement, inasemwaje na Kifaransa? Utanisaidia hapo, sababu hakudétourner, lakini wanamcondamner miaka 3. Ile tu ni mambo ya kumutesa tu, wanajua shida yenye iko. Lakini hiyo mambo yote ndugu yangu, nasema kila siku, hii mambo yote inafanywa na Kanambe. Hiyo ina maana serikali ya Kongo hatujielewi, haijielewi kabisa. Nani Mutamba hangehukumiwa hiyo miaka, hangehukumiwa. Hajakula pesa, hajatoa pesa, anahukumiwa miaka 3 ya nini? Na hana ruhusa ya kufanya kwa uchaguzi. Hiyo ndio wanamfuatia, hakuna kitu ingine atarekosea. Shida wanaona kitu chenye kiko ndani ya Mutamba, si Mutamba ndio anahukumiwa, ile kipawa kiko ndani yake ndio wanahukumu, si Mutamba anahukumiwa. Wanajua huyu mtu tukimwacha wazi, kesho atafanya hivi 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 hivi, na ni mtu ako straight forward. Hiyo ndio wanahukumu, lakini wasidanganya ati amehukumiwa, amehukumiwa. Wanajihukumu, lakini wanajihukumu. Hiyo hukumu ni yao, si ya Mutamba hiyo. Huyo huyo amemhukumu hiyo, atakuja kuhukumiwa hiyo hiyo. Mutamba hakuna kosa amefanya, wanamuonea kwa sababu ya kipawa ambacho kiko ndani yake.
Hiyo tu ndio yenye nilikuwa nayo, lakini mi nimekasirishwa. Aya, okay, nilikuwa nimesahau hiyo shida ya huyo generale mwenye ako pale nani Uvira. Ulituambia juzi amezindikishwa akatoka akaenda, amepatikanaje tena Uvira? Generali atapuuza maneno yenye ameagizwa na mkubwa wake. Mi najua jeshi iko na sheria na wako na haki, wana execute ndio wareklame baadaye.
Bwana Kabonga, huyu kama njo generale huyu mutusi huyu hakutumwa na prezida. Prezida hajui, hii ni bongo yao Watusi, ni bongo yao Watusi. Prezida hajui, wao wenyewe njo wako wanapanga hivi, haiwezi wezekana. Sisi wote tunaona kama sio prezida njo anamutuma, ni mipango yabo bakagombe aba bakagombe bakazemberere bananga, ni mipango yao. Si unaiwa Uvira gisi bako banaililia banaikosa asa njo banaona omwe batume huyu generale badanganye kama ni prezida njo anamutuma.
Jambo mzee Rajabu, habari ya mchana wa leo, mko salama? Tunafuata information yako ya saa 6. Neno tunataka kusemezea mzee Rajabu, unazani unashikia kama audio mingi tunatumaka. Probleme ya presida wetu ni presida wa babaya ana wa bazuri bote na benye biko mu gouvernement ba ministre. Kamerhe ni mwishi, presida alimutosha condamnation yake na audience yake ilikuwa publique, mais siku ya kumutosha alimutosha mwenye mu secret na anamupatishia poste stratégique comme président wa Assemblée nationale. Masunzu ni mwenye Rwanda. Depuis shi pepe tulianza kusema juu ya Masunzu, alishamutosha ye ni wakutata pia batu babaya yo bake batu bazuri, hatuweze kubifananisha.
Ndio.
Samani hatumuzarau, me tuko naleta bitu iko nafanya hatuyo kama anakuwaka deja akesha kunywa champagne na iko nafanya bitu mubulevi normal.
Njo ce n'est pas
Tuko nagombana na benye Rwanda na Batusi, me vile iko ule ko Kisangani mwenye kucoordonner ile vita yote ya este kama njo troisième zone de défense. Masunzu abebe Gasita aweke Uvira mafashi yote nye ba nini benye Rwanda biko na vizia kubamba njo mule ko natuma paka banduku yabo benye Rwanda. Eske ni mtu iko na wazi banafunga Mutamba bure hapa. Me huyu alikuwa ministre wa défense hapa, anaiba makuta bali mwacha hapa anaenda. Matata Mponyo anaiba makuta anaenda bale hashideside. Me huyu Mutamba Innocent yule anaingia politique juu ya kumukase mu 2028 ashende mukurse mu mapolitike yabo ya egoïsme. Yule anafournir effort na batu bake babaya banaweka Mutamba mbuloko. Batu bo bale biko na katala ule Gasita pale me ye anasinye, manake mukongo mujima hakuna mutu ule mwenye na susi koma chibebe hata ba generale ya nini ya nini ile makule mafront kote abebe tu ba généraux ya bazalendo ba coordonner ile maopération kule na babape maarme me akabebe paka mwenye Rwanda tuko nagombana na eske unaona ule mtu iko na waza alishavunja batu. Donc iko nafanya vile vitu tu après 2 ans hapa atoke lwake pouvoir alikaria juu ya kupie na bale ba bandumba ba benyiko na bapesha ministère be alikuwa na charatika nabo kule kumabulaya njo bale iko na beba anakia kubapukaburia ma pouvoir donc ma récompense yabo kupie piginchi habina normale bitu bimo bya haya sana. Atuyu tuko na mtu mwenye kuraisonner kuongozi wa nchi.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Big up kwa ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko natusikiza. Mengine tukutane majira ya asubuhi kwenye habari zetu za moto. Chao chao.